Ebana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine mzuri kabisa tumekuandalia katika siku ya leo, hasa kunako klabu ya Young Africans ambao tayari tambalo limeshakwisha kutoka. Ni nani atakwenda kuhusika katika mchezo wa leo dhidi ya Kabylie hapo Algeria? Ebana, taarifa yote tunayo hapa kuhusiana na tambara ambalo amelitoa head coach wa klabu hiyo Pedro Gonçalves. Tunayo hapa tayari imeshakwisha kutufikia. Kwa hiyo ni kusihi kwamba endelea kutamba nasi katika dakika zote tutakazoketi hapa, ujue ni akina nani wameanza katika first 11 ya kocha Pedro Gonçalves katika mechi hii ya leo Young Africans dhidi ya JS Kabylie hapo Algeria, katika kuhakikisha kwamba wanazisaka alama tatu muhimu katika mchezo huo. Basi nikwambie taarifa ya kikosi chote tunayo hapa, ongozana nasi katika dakika zote tutakazoketi hapa. Lakini kabla tujitazama taarifa hii, nikusihi kwamba na nikukaribishe kwa wakati mwingine tena, karibu tuzitazame taarifa hizi kutoka hapa HNT Media. Kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo, kuna kufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku kila wakati hapa katika chaneli yako pendwa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo. Bana, moja kwa moja pasina kupoteza muda, pasina shaka wala shida yoyote kabisa, twende tukakitazama kikosi cha kocha Pedro Gonçalves katika mechi ya leo ambayo wanakwenda kushuka dimbani muda mfupi ujao katika mechi hii ya leo ambayo ni muhimu sana kwa upande wa klabu ya Young Africans. Bana, katika kikosi ambacho kimewekwa wazi na katika kikosi ambacho kimewekwa wazi katika mitandao ya kijamii huko katika kikosi cha Young Africans unaambiwa Gorini ameaminiwa kwa mara nyingine tena, DGDR namba 1, namba Israel Patrick Mwenda namba 3, Mohamed Hussein namba 4, Dickson Job namba 5, Ibrahim Bacca namba 6, Buya namba 7, Maxi namba 8, Mudathir namba 9, Prince Mpumelelo Dube 10, Pacome Peodoh Zouzoua 11, Celestine Kuwa. Lakini katika substitution kuna Msheri, kuna Mwamnyeto, Boka, Conte, Shekani Hamisi, lakini Lassine Kouma, Mohamed Doumbia, Edmund John na Ande Bombo Boyel. Hicho ndo kikosi ambacho kimewekwa wazi na uongozi wa klabu ya Young Africans kupitia mitandao yao kadha wa kadha kuelekea katika mchezo wa leo dhidi ya JS Kabylie ambao utachezwa katika majira ya saa 1 jioni hapo katika dimba la Hocine Aït Mohamed ama Tizi Ouzou hapo nchini Algeria, ambapo mechi hiyo itakwenda kuchezwa kuwakutanisha Young Africans na JS Kabylie. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimetolewa ama kati ya mazungumzo ambayo yameweza kutolewa na head coach wa klabu hiyo ya Young Africans alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari, kuna moja kati ya kauli ambazo zinaonekana kuwa ni kauli za kishujaa na wachambuzi wengi wa habari za michezo wameweza kuzizungumzia. Bana, ngoja nikupitishe kidogo katika kile alichokizungumza head coach wa klabu hiyo ya Young Africans Pedro Gonçalves alivyokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelekea katika mchezo huu wa leo. Tumefanya mazoezi mara mbili tangu tumefika hapa na leo tutafanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo. Tunaamini tuna kundi kubwa la wachezaji wenye uzoefu na tunakwenda tumejiandaa kimwili, kiakili na kimbinu pia kwa dakika zote 90 za mchezo, na ni matumaini yangu tunaweza kufanya kazi kwa pamoja na tukiwa na tukapata tunachokihitaji katika uwanjani hapo kesho. Lakini akaendelea kwa kuzungumza kwamba tunajua mazingira yatakavyokuwa na tuko tayari, kelele na hamasa za mashabiki wao zitakuwa kuwa na nguvu kwetu. Tunajua mazingira yatakavyokuwa magumu na tuko tayari kwa kelele za hamasa za mashabiki wao zinaweza kuwa nguvu kwao na kwetu pia, kwa wachezaji wetu zikawa ni kujituma zaidi uwanjani. Tuna mpango wetu na ni muhimu kusimamia kwa dakika zote uwanjani. Naamini mashabiki wa JS Kabylie kesho watakuja kutazama mpira na sisi tuko tayari kwa ajili ya kucheza mpira. Hicho aliweza kukizungumza Head coach wa klabu ya Young Africans Pedro Gonçalves ambaye amekuwa na hayo ya kuzungumza kuelekea katika mchezo wa kesho ambao wao kama Young Africans wanahitaji pointi zote tatu katika mchezo wa kesho ili kuendelea kujiweka vizuri katika kundi lao, lakini pia angalau wapate alama moja katika mchezo huo ili pia waendelee kujiweka katika hatua nzuri ya kundi lao, kundi B ambalo linatajwa kuwa ni kundi gumu kuliko makundi yoyote yote ambayo yamepangwa hapo kafu. Bana, kuna taarifa ambazo zinaendelea kufukuta sana huko. Mtufano wa viongozi katika klabu ya Simba bado unaendelea kushika kasi, unaendelea kushika hatamu. Taarifa zote tunazo na tumeshakwisha kukuandalia. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatembelea katika channel hii ya HNT Media, utaweza kupata taarifa zote hapo. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata za kuaminika kabisa kuhusiana na usajili wa dirisha dogo, kwa maana ya usajili wa majira ya baridi, unaambiwa kwamba Simba wanataka kumsajili kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans na timu ya taifa ya Tanzania Aziz Andabwile miaka 25. Simba wanataka kufanya hivyo na wanataka kufanya jaribio hilo kwenye dirisha dogo hili la usajili, hivyo wanafuatilia mwenendo wake kila siku. Bana, hizi zinaweza zikawa ni taarifa za kukustua zaidi, lakini kwa taarifa ambazo tumezipata na ni za uhakika kabisa kutoka kwa uongozi, kutoka katika watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Simba zinaeleza hivyo, na sisi tukasema hatuna namna ya kuweza kukujulisha taarifa hizi ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kutokea. Bana, kama tunavyojua kwamba Yanga wanajua timu yao kwenye hili kundi ni muhimu sana kuvuna alama 6 ama alama 4 dhidi ya Kabylie. Hakuna namna yoyote ambayo Young Africans wanatakiwa kukubaliana ama kuwavalia njuga JS Kabylie na siku ya leo ili kuhakikisha kwamba wanapata alama zote 6 ama wanapata alama zote 3 ama wanapata alama 1 katika mchezo wa leo. Bana, kama unahitaji kutangaza nasi, kama unahitaji kutangaziwa biashara yako, hakikisha kwamba unatutafuta na unatupata kwa mawasiliano ya namba ya simu 0615823992. Hapo tutaweza kukutangazia biashara yako na itaonekana kwa wana HNT Media Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwa ujumla. Bana, endelea kutufuatilia katika update zetu hasa huko katika mitandao yetu ya kijamii mingine kwa maana ya Instagram, ambapo tutaweza kutupata kwa jina la HNT Media Sport TZ, lakini TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku na ambazo unahitaji kuwa wa kwanza kuzipata. Tumejidhatiti vyema kukupasha taarifa na kuhakikisha kwamba unapata kile unachokistahili katika anga la michezo. Langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zijazo, na hii hapa ni HNT Media. Bye bye.